Njoo, niko tayari.
Kweli unataka tufanye hadharani?
Njoo bwana.
Acha uchizi wewe. Kweli unataka tufanye mapenzi hadharani?
Kwani ubesho wetu nini? Mbona unajizima data?
Sasa ngoja niite watu.
Unajua mimi naogopa watu. Waite.
Hey! Watu! Watu! Njoni, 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 njoni.
Njoo, mimi niko tayari. Yesu, unaona?
Najua kama biashara sasa hivi zimekuwa ngumu, lakini ni hali tu ambayo ya mabadiliko. Biashara unapoianza lazima ukubali hasara. Hauwezi tu biashara ukaianza papo papo ukakubali kupata faida, ukataka upate faida. Huo ni uongo.
Dada, kuna matatizo.
Matatizo gani?
Matatizo gani?
Dada karudia mambo yake.
Mambo gani hayo?
Anafanya mapenzi hadharani.
Eh?
Wewe
Nilijua tu. Yule sio mtu wa kubadilika hata kidogo.
jamani, hivi ndugu yetu ana matatizo gani?
Yaani mimi kipindi anaitaka ile ndoa, nilijua labda tayari ameshakubali kuacha ujinga wake wote, anakubali kuingia kwenye ndoa, amekubali kubadilika, lakini bado. Yaani ameshaolewa lakini anakubali kusaliti ndoa yake, anafanya upumbavu namna hiyo.
Hivi dada, kwa nini dada anakuwa mkatili hivi? Haya, huyo mume wake si atatufikiriaje?
Sio tu atatufikiriaje. Hii ni aibu. Hii ni kashfa nzito. Upumbavu gani wanaofanya? Kwa nini hataki kuwa mtu wa kubadilika? Da! Hii ni changamoto. Tunalifanyaje hili?
Hili sio sawa. Ni bora tukutane naye, alafu tujue nini tunafanya. Asituletee ujinga kabisa hapa nyumbani.
Da! Inabidi tufanye hivyo. Hiki anachokifanya ni kitu cha aibu. Kwa nini yani, kwa nini? Eh? Ile ndoa alilazimishwa. Si alitaka mwenyewe kwa hiari yake. Lakini kwa nini hataki kuacha vitu alivyokuwa anafanya mwanzo?
Dada, naomba tufanye hivyo.
Mariam, asante kwa taarifa.
Abe.
Tutalifanyia kazi.
Asante.
Mbona kama hujui tamaduni, unaingia hata salamu hamna. Vipi?
Kaka, samahani kwa hilo. Lakini kiukweli akili yangu haiko sawa. Yaani haiko sawa hata kidogo. Yaani kitu ambacho anakifanya shemeji sio kitu kizuri. Yaani hata jamii yenyewe hairuhusu iko kitu. Yaani hata paka sijawahi kumuona anafanya iko kitu. Shemeji ni wa kufanya mapenzi ya salani.
Unajua hapa ulipoingia umeniambia kwa hauko sawa. Inawezekana kweli ukawa hauko sawa. Na hususan hauko sawa kila kitu. Asha, mke wangu.
Eh?
Muda wote unafanya nini tena humo? Mimi njaa inaniuma bwana, emfanya utoke basi.
Nile mimi.
Muda wako bado. Muda ukifika wala sikuiti. Naingia tu ndani basi nakula. Ila sasa hivi nataka kula chakula.
Ah. Sawa, ngoja niende chooni.
Ina maana baada ya kuita ndo nataka kwenda uani? Na unafanya makusudi. Umeona hapa nilipokaa? Shemeji yako yeye kaenda kuoga. Na mimi hapa namsubiri yeye ili nitoke. Sasa unaponiambia umemuona huko ulipokuwa wewe anafanya mapenzi hadharani, wewe unahisi inawezekana na wakati mtu kaenda kuoga? Na kingine, hiyo tabia kaanza lini? Hebu acha uongo. Na kama akili yako haiko sawa, hebu naomba utulie. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Usitafute sababu za kumchukia shemeji yako pasipokuwa na sababu. Yule ni shemeji yako. Unatakiwa uishi kwenye misingi ya kumheshimu. Hayo mambo unayoleta kwangu, hayo mambo wanafanyaga wanawake peke yake. Yaani nazungumzia umbea. Wewe ni mtoto wa kiume na unakaba.
Najua ni ngumu kunielewa.
Na mtu yoyote ukimwambia kwa haraka haraka hawezi kuelewa. Kwa sababu iko kitu ambacho anakifanya shemeji, sijawahi kumuona paka anasubutu kukifanya mbele za watu hata siku moja. Lakini yeye amesubutu kukaa mbele za watu, kukaa kwenye like ya watu, anafanya mapenzi hadharani. Wewe mimi ni kaka yangu. Umezaliwa wewe, nikazaliwa mimi. Umenyonya wewe, nikanyonya mimi. Ukizalilika wewe sasa nimezalilika mimi. Siwezi kusubutu kumuona mtu anafanya kitu ambacho mimi na wewe kinatuzalilisha, alafu nikakaa kimya. Lazima nikwambie kama kaka yangu.
Msubiri.
Sasa unaenda wapi sasa?
Kwa sababu wewe umeniambia na mimi nataka nikathibitishe, kwa sababu wewe umesema umeona. Sasa unaponizuia ndo hayo unakwambia unaniletea umbea ambao mwanamke ndo anatakiwa ufanye. Unachonisubirisha ni nini? Si unataka nende nikahakikishe?
Sio kama nakuongopea na sio kama shemeji namchukia. Lakini wewe ukinyanyua mguu wako hapa, ukaenda kule ukamkuta ndo anafanya mapenzi, alafu kila mtu anakugeukia wewe, uone kama utazalilika zaidi? Eh? Haina haja ya kwenda kujizalilisha ulipozalilika. Yeye atarudi hapa. Hapa ni nyumbani kwake, lazima arudi. Na akirudi siku zote ile tendo huwaga halijifichi. Akifika tu hapo utajua kama amefanya.
Hivi ndugu yenu akufanya mambo yale kweli?
Mambo gani?
Mambo gani tena shemeji?
Kwa hiyo nyinyi hamjui tabia za ndugu yenu, si ndio? Mimi nilivyokuja hapa wakati natangaza ndoa nilimuona mtu mmoja mstaarabu sana, na haswa wewe ulinihakikishia kwamba mdogo wako hana matatizo kabisa. Lakini leo ambayo mimi nakuja kuyaona yale mambo ya kufanya mapenzi hadharani, kiukweli mimi yamenivua nguo, japo nguo amevua yeye, ila mimi nimezalilika. Mimi nimezalilika
Amefanya mapenzi hadharani?
kabisa.
Umemwona?
Sio kumuona, mimi nimesikia na nilichosikia na nilipokuja kumuona kwa vazi ambalo alolivaa, mimi nimehakikisha kweli amefanya, kwa sababu mwanamke hawezi kuvaa kiguo kama kile kweli. Leo si ndio nithibitishia nani, mdogo wako mstaarabu, anavaa vizuri, ana mambo ya ajabu, lakini anafanya mapenzi hadharani kweli.
Shida yako ndio hiyo. Yaani ulipokosea wewe ni hapo tu kuchukua hatua kabla hujalipeleleza hilo swala. Maneno ya kuambiwa siku zote usiyafuatishe moja kwa moja. Ungejionea mwenyewe ingekuwa afadhali. Lakini ukija kuambiwa jambo ukilichukulia hatua moja kwa moja namna hiyo unakuwa unakosea.
Alafu kingine, usipende kupayuka, unampa faida nani?
Na ndio maana nimeingia, nimefungua mlango na nikafunga geti. Tafsiri yake kilichokuwa humu ndani tunasikiana wenyewe. Na kama ningeamua kupayuka ningeanza kukaa huko na ningeacha geti hili wazi, lakini nimelifunga ili tuelewane. Nyinyi bwana msimpambe mdogo wenu. Nyinyi msimpambe mdogo wenu na msinipambe mimi kwa kunidanganya. Alichokifanya mdogo wenu nyinyi mnakijua. Na mnaona, mmejua kabisa tabia ile bado anaendelea nayo, mkaamua kumtupia mzigo, mimi niondoke nao, nikahangaike nao, mimi nizalilike. Si ndio maana yake? Ujue hela yangu nyinyi mmekula. Mahari yangu mmekula tena keshi, hamjataka nibakishe hata 100. Alafu leo anafanya yale mambo.
Kweli mdogo wetu alikuwa na tabia hiyo zamani, lakini tangu ameingia kwenye ndoa, tangu amepata ndoa yake, ameacha hayo mambo, mbona hajafanya? Eh? Shemeji, naomba usisikilize maneno ya kuambiwa. Mtu tu anataka akuvunjie ndoa yako. Mtu anataka aone mkiwa mnagombana wewe na mkeo. Usisikilize shemeji. Chunguza kwanza jambo afu ulichukulia hatua.
Mimi maelezo yenu nimeyaelewa. Ili sio ombi. Hii amri na sheria natakiwa muifuate. Ongeeni na mdogo wenu. Ongeeni. Nimesemaje hapo?
Tuongee naye.
Nimesemaje?
Tuongee naye.
Tuongee naye.
Nimesemaje shemeji?
Tuongee naye.
Tuongee naye.
Nimesema nini hapo?
Tuongee naye.
Mtoto ana balaa huyu. Mtoto anaekaeka huyu.
Haya mambo mbona yashakuwa ya moto sasa?
Vipi?
Kweli wakuniuliza mimi vipi? Kwa hivyo ulivyo? Hivyo mwanamke una akili kweli? Nakuuliza una akili?
Kivipi?
Yaani umetoka nyumbani mpaka ulipokwenda kwa vazi hilo, na ukiwa unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Tuache tu kwenye vazi. Wewe wa kufanya mapenzi hadharani? Wewe ni wa kufanya mapenzi hadharani? Tena kila mtu anakushuhudia unachokifanya. Na ukiwa unajua kabisa wewe ni mke wa mtu, unatengenezea picha gani?
Una uhakika?
Sikiliza mwanamke.
Alama ya picha inajionyesha kwa vazi ulilolivaa. Kwa kile ambacho nimekisikia ni kweli umekifanya. Tena umekifanya zaidi, hakuna kificho hapo.
Sikiza nikwambie mume wangu, huyu aliyekwambia amekudanganya. Alafu cha kwanza ni wewe una ushahidi gani kama mimi nimefanya mapenzi hadharani?
Alafu unachotakiwa kujua, kuna simu. Watu wanarekodi sasa hivi. Kila kitu kiko wazi. Sasa sioni nini ambacho inakufanya wewe nidanganye mimi.
Sasa sikiza nikwambie. Haya, nimeshafanya. Nimeshafanya. Unasemaje?
Usiniulize nasemaje na usinijibu unavyotaka wewe. Unajua wewe ni mke wangu eh? Na nakumudu na nina uwezo wa kufanya chochote ambacho mimi najisikia. Alafu kingine najuta kwa nini nimeoa kwenye familia yenu. Hivi kweli wewe mwanamke unajiona uko sawa kwa haya ambayo unayafanya? Tena hadharani kabisa unafanya haya matukio. Yaani ningeyajua haya mapema basi hata nisingethubutu kupoteza hela yangu.
Si shobo zako ulitumwa?
Kwa hiyo mimi nina shobo.
Kwani ulikuwa hujui kazi yangu nini? Ulikuwa hujui kazi yangu nini? Ulinikuta
Nilipokukuta ni nyumbani kwenu. Na kama ningejua haya mambo unayafanya, tena mapenzi hadharani, unafanya mapenzi hadharani, mwanaume yoyote asingekubali. Haswa mimi nisingekubali kukuoa wewe.
mwili wa kwangu au wa kwako?
Kwenye ndoa kuna kitu kinachoitwa mwili mmoja. Ukijizalilisha wewe, umenizalilisha na mimi. Ina maana hapo mimi ndo nimezalilika zaidi kuliko wewe ambaye ulofanya. Mimi naonekana kwa watu kama vile mjinga, bwege, mwanaume ambaye sijamfunza mke wangu. Sasa wewe mwanamke, kuna kitu ambacho unanitafuta.
Mwili wa kwangu sio wa kwako. Wewe vipi wewe bibi, niache mimi.
Hii kweli ndoa. Nyumbani kwangu pameshawaka moto, na moto huu wewe ndo wa kuuzima. Msaada wako unahitajika hapa kwenye kuweka sawa baina ya mimi na mke wangu. Kitendo cha yeye kufanya mapenzi hadharani na mimi kumrekebisha, basi imekuwa vita. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kutokana na umesoma soma, busara zako zinahitajika. Naomba utumie haya ili umweke sawa mke wangu apate kukuelewa hata mistari miwili mitatu tu kutokana na busara zako. Bwana Uledi, unajua mimi nampenda sana mke wangu. Yaani Mungu akipenda natamani nizeeke naye. Na hata ikitokea amekufa basi mimi nimfuate. Nikifa mimi na yeye anifuate. Hilo ndo nalohitaji kutoka kwake, lakini sio kuachana naye kwa wakati huu.
Bwana Juma, dunia ina mitihani, na ukikataa mitihani maana yake unamkataa Mungu, na kipimo cha ukubwa wa maisha yako ni mtihani. Swala la mkeo kufanya mapenzi ya hadharani, Bwana Juma, huu ni mkuki wa moyo. Cha kwanza nakuombea kwa Mungu akupe busara kama hizo ulizoziamua. Cha pili, Mungu akupe umri mrefu na akuhifadhi na aibu za mtaani.
Mimi nashukuru, mimi nimepoa, lakini siwezi kupoa zaidi bila wewe kwenda kule kuweka sawa ya mambo.
Siwezi kukuangusha, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, na Uledi haongei sana. Ngoja niende nyumbani nikachukue vipande vya mistari vya kurekebisha jambo. Unajua mistari ina nguvu unapomwambia mtu mkosefu. Nisubiri dakika 5 tu nikachukua vipande vizuri vya mistari vya kurekebisha tatizo lako ili liishe, ukae na amani.
Sawa. Fanya hivyo ndugu yangu Uledi. Mimi nakusubiri hapa. Changamka ili tuwahi kwenda, kwa sababu mimi ndoa yangu sasa hivi iko matatani. Ndoa yangu iko matatani na mke wangu nampenda, tena nampenda na kwa jinsi alivyo kumwacha dai sasa itakuwa ni ngumu.
Na
Basi changamka, changamka.
haina shida.
Mke wangu bwana, mimi nimeona nije na ndugu yangu hapa bwana Sheuledi.
Naam,
Kutokana na yale matatizo yetu mimi na wewe, nimeona kwamba nimuite nimshirikishe kwenye hili ili mradi asuluhishe mambo yawe sawa, kwa sababu maugomvi ugomvi ndani ya nyumba anakuwa sio mazuri. Au unasemaje Sheuledi?
kiukweli haswa masuala ya malumbano sio vitu vizuri kwenye maisha kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo mke wangu mimi naomba umsikilize bwana Sheuledi
Karibu shemeji.
Asante. Mimi sina maneno mengi sana kwa sababu maneno mengi yanaharibu kila kitu.
kabisa.
Shemeji, Mzigo wako huu.
Kwangu mimi.
Kwa kweli. Huo mzigo wako wewe.
Huo wa kwako mke wangu.
Talaka si mke wangu.
Yaani umeamua unipe talaka?
Talaka? Uledi. Ndio maagizo ambayo nimekupa baba.
Nimejiongeza mimi she.
Umejiongeza tena kwa herufi kubwa. Talaka sio mke wangu.
Hiyo si ni ndogo.
Sikiliza bwana. Wakati kule tumekaa nimekwambia kabisa kwamba mke wangu nampenda. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa. Nampenda kuliko kitu chochote duniani. Yaani hata mdogo wangu simpendi kama ninavyompenda mke wangu. Yaani niko tayari hata mke wangu ananiambia bwana mwekee sumu mdogo wako afe, tukae tu mimi na wewe tuenjoy. Mimi niko tayari. Sasa hiki ambacho umekifanya wewe sio makubaliano ya mimi na wewe bwana Uledi. Makubaliano yangu mimi na wewe ni kuja kusuluhisha ugomvi mimi na mke wangu. Aya, wewe umejiongeza, umejishaua, umekuja kumpa talaka mke wangu. Nini malengo yako bwana wewe?
Kwani haijakaa sawa?
Imekaa sawa wapi? Hii imekaa sawa? Talaka. Talaka, yani unampa mke wangu talaka ikae sawa baba? Sawa talaka. E bwana, unajua mapenzi bwana Uledi? Unayajua wewe mapenzi? Unaijua ndoa? Unajua maisha ya ndoa? Baba, unajua utamu unaopata kwa mke wangu? Hebu mwangalie mke wangu. Mwangalie alivyonona, jinsi alivyokuwa, unampa talaka, tena unampa wewe. Sio nikabidhi mimi nini?
Basi, basi kwanza, basi, basi, basi.
Umenikosea.
Sawa, basi, basi, basi.
Uledi umenikosea, umenikosea.
Basi, basi. Samahani, samahani. Kama haijakaa sawa nisamehe. Shemeji, ile video hivi sijui wakati unafanya ulirekodi video
Video tena. Video tena. Yaani talaka umeona haitoshi, unataka tena video. Na ndio maana umeandika talaka umempa mke wangu ili mimi nimuache kwa niaba yako wewe. Alafu wewe umchukue, si ndio? Baba hapa achiki mtu. Kwanza shika talaka yako. Hii talaka umeachika wewe. Yaani kama mimi ujamaa na wewe ufe.
Nyie wawili nisikilizeni kwa makini. Kwa hiyo mume wangu umeenda kukaa huko na mwenzio mkapeana ushauri wa kupumbavu je kunipa mimi talaka, si ndio maana yake? Shemeji, wewe umeoa?
na dem.
Una demu hujaoa? Sasa oa, alafu ndio utajua uchungu wa ndoa upoje.
Na ndio maana sikiliza mke wangu. Na ndio maana huyu kafanya urahisi kutoa talaka kwa sababu yeye ana demu, uchungu wa mke hujui. Mwambie.
Shemeji, kama ungekuwa mwanamke mwenye akili timamu, usingesubutu kuacha video zienee kwa ajili ya shughuli uliyofanya hadharani.
Wewe umeona wapi?
Sikiliza Bwana Juma, ulichokifanya ni kudhalilisha tabia ya dini yenu iliwafungisha ndoa viongozi wenu, wazazi wenu na mme wako. Hivi unafikiri mwanamke kama wewe, Tahira, Zuzumwe, unakuwa mwenye tabia kama hizo, haustahili talaka?
Shemeji, usiniingilie katika maisha yangu, tuheshimiane.
Yaani hapa nimekupa karatasi, nimetumia uvumilivu mkubwa sana.
Uledi, naomba uniache. Uledi unanitafutia matatizo.
Umeshanipa talaka, mchukue ndugu yako, toka nyumbani kwangu.
We ni Mario.
Niache bwana. Wewe si ndio umenitafutia matatizo?
Unakaa kwa mwanamke?
Si mke wangu?
Yaani madhara ya kulelewa, kijana tafuta hela.
Nasema hivi, chukua ndugu yako, tokeni nyumbani kwangu.
Bwana mimi nimekuita hapa.
Ondokeni. Nimekwambia sikutaki. Wewe ulishanipa talaka, sikutaki. Wewe vipi wewe?
Asha, nisikilize mke wangu. Mimi niko tayari mambo yote unayoyafanya mimi nikalizika nayo. Sitaki mimi nikuache kwa sababu bado nakupenda. Alafu sijakuacha mimi. Uledi ndo alikupa talaka. Mimi nilikuja pale kwa ajili ya kusuluhisha tu mambo tuyamalize.
Wewe nimekwambia hivi, ulishanipa talaka, sikutaki. Yaani sasa hivi ni mwendo wa bata. Na yale mambo yale, yani ndo amerudi tena upya. Nawapelekea mtaa mzima.
Jamani, usifanye hivyo bwana Asha. Unachonipa mimi usiende kuwapa watu wengine. Kwa sababu sio kosa langu, hilo ni kosa la Uledi.
Nitapa mtaa mzima. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo bwana Uledi, ulichokifanya umeona umenitengenezea. Umesahau kabisa kwamba mke wangu mimi ndio mtu wangu wa karibu kuliko kitu kingine chochote. Umesahau kama mke wangu mimi nampenda. Na umesahau kwamba wewe nimekuita kwa ajili ya kwenda kunitengenezea maisha yangu nyumbani ili mradi ndoa yangu iende sawa. Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuniharibia. Lengo lako lilikuwa nini shehe?
Mimi sijakuharibia bali nimekutengeneza. Hauwezi kukaa kwenye nyumba ya mwanamke ambaye anakuhudumia kila kitu unashindwa kusimama kama mwanaume. Sikatai. Unaweza kukaa kwenye nyumba ya mwanamke, lakini sio mwanamke muovu. Mwanamke ambaye anatumia nguvu yake kupelekesha kuweka chini. Sasa ndo nini? Yaani unastahili tu hapo ulipo. Nashukuru sana Mungu, hata kama utasikia maumivu kiwango gani, tafuta maisha yako ili uwe na kauli kwa mkeo.
Uledi, maisha ni maelewano. Mapenzi pia ni makubaliano. Mimi na mke wangu tumekubaliana kwamba bwana Juma, ama kwako njoo amie kwangu. Kweli mimi nirudisha chumba nikahamia kwake. Tulikubaliana. Hayo ni maisha yetu binafsi, wewe hutakiwi kuyaingilia. Ulichopaswa kukifanya wewe ni kwenda nyumbani kwa ajili ya kusawazisha yale maugomvi yetu na tabia za mke wangu kuziweka sawa. Nimekuta kama ustazi, kama mtu ambaye unaijua dini vizuri, lakini wewe ndio umekuwa mharibifu, na maana wewe ndio umekuwa shetani sasa kuniharibia mimi, si ndio maana yake? Na umepanga kabisa, umeinua mguu wako twende ukaniharibie. Maana hata nashangaa hata hiyo talaka wewe ulifikiria nini mpaka ukaiandika na ukampa mke wangu. Tena hujanipa mimi nimpe wewe mwenye moja kwa moja. Kweli utakuwa shehe ambaye mwaminifu? Wewe kweli shehe unaweza ukakabidhi hiyo msikiti na ukaongoza? Wewe kweli unaweza ukawa muumini mzuri? Uledi, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, mimi nimefukuzwa na mke wangu, yani anitaki. Na mwisho wa siku hataki hata nile pale nilale pale. Wewe unadhani mimi maisha yangu nitaishije?
Sikiliza nikwambie Bwana Juma, kama hauna pa kukaa na umefukuzwa, nataka nikushauri jambo la msingi. Nenda kituo cha polisi cha Mbweni, chukua begi lako, kaweke pale, unamwambia askari unakwenda kufanya kazi, unalala. Mwezi mmoja unapata chumba. Ndio maisha ya wanaume.
Yaani wewe nimegundua wewe akili una. Akili una bwana Uledi. Sasa sikiliza, kuanzia leo hii mimi naomba ujamaa na wewe ufe. Ufe kabisa. Kuanzia leo narudia tena, ujamaa ufe. Kuanzia leo jamaa ufe. Hivi wewe ni mtu gani uamrishi mema? Kweli? Wewe unakuwa mharibifu. Kwa nini usingeamrisha mema basi?
Sawa, nashukuru kwa kunikumbusha kuamrisha mema. Lakini kila siku mimi naamrisha mema. Labda pengine naamrisha kibabe, umeelewa? So tumemaliza. Msikiti ule pale, magharibi inakaribia, twende ukaswali.
Swala kuswali apangiwi mtu. Kila mtu anaenda msikitini kwa muda wake. Alafu mimi sijajipanga bado kwenda kuswali. Nikijipanga nitaenda. Hata ndoa yangu pia nilipanga na ndio maana nikaoa.
Juma, acha kujishauri, hakuna muda rasmi wa kuswali na hakuna udhuru ya kuswali. Umeelewa? Wakati mwingine tunapoingia kwenye ndoa tumshirikishe Mungu. Unajua inawezekana mimi nakosea katika kuongea, lakini nielewe hivyo hivyo kwa ugumu kwamba namaanisha nini na kinaingia.
Usilazimishe bwana mimi.
Oa, kuswali lazima, oa.
Kiukweli shemeji zangu mimi leo inaniuma. Tena leo inaniuma kweli kweli. Kama mnavyojua, japo nileta mashtaka kwenu, lakini mimi mke wangu nampenda. Tena nampenda kweli kweli. Na mkanishauri vizuri tu kuwa mtaongea naye na nini haya mambo yataisha. Lakini kwenu ilikuwa haitoshi. Nikajaribu kwenda kumfuata rafiki yangu Uledi niweze kuongea naye ili akaliweke sawa ili jambo. Kwa sababu nyinyi mnatambua bwana Uledi kasoma soma dini, mambo ya haya anayajua vizuri. Nikaamini akimpa mistari miwili mitatu basi bibie Asha atakaa sawa na haya mambo ataisha kabisa. Kweli bwana Uledi akaniambia bwana twende kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nilimwamini kwa sababu rafiki yangu wa faida, ndugu yangu yule. Lakini tumefika nyumbani tofauti na matarajio. Yaani nafika pale ni bora ningeamaliza mwenyewe au ningewasubiri nyinyi muyamalize. Alichokifanya kufika pale kutaka maelezo, kaingia mfukoni katoa talaka kampa mke wangu. Baada ya kumpa ile talaka, mimi nilikuwa sijui, mimi nimeona tu karatasi. Mke wangu anasoma, ananiambia mume wangu umeniacha kwa talaka. Na talaka ndo hii. Namwangalia bwana Uledi namuuliza, bwana ndo tulivyokubaliana umpe talaka mke wangu? Wewe ulisema unaenda kusuluhisha, suluhisho ndo huu. Yule bwana kang'aka anavyojua yeye. Tena anaona inamuuma kama yeye ndo mkewe. Lakini mimi mke wangu jamani bado nampenda. Yaani lengo la kuja hapa kuambia mke wangu bado nampenda. Mimi na yeye baada ile talaka kupewa na bwana Uledi kukawa na ugomvi, na ugomvi wetu kanitimua mimi pale nyumbani. Hataki kuniona mimi wala mdogo wangu. Na kama mnavyojua mimi niliacha chumba changu kwa ajili ya kwenda kwake. Yote mapenzi kwa sababu nampenda.
Na mimi jamani nawaombeni, lengo la kuja nawaombeni tena nawaombeni, niko chini ya miguu yenu. Ongeeni na mdogo wenu, mwambieni bado nampenda. Mimi siwezi kumwacha tena, hata kitaka nisiongee chochote kwa matukio anayofanya, mimi nitakaa kimya. Naombeni mnisaidie kwa hilo, maana mimi hata kwa kwenda sina. Mimi wala mdogo wangu mwenyewe.
Pole sana shemeji.
Sijapoa, kupoa sijapoa.
Shemeji, tunakupa pole kwa mara nyingine. Ila shemeji, umeharibu nawe. Yaani tunachokulaumu kitu kimoja. Umekuja kutuelezea sisi. Sawa, matatizo tumeyapokea. Kabla matatizo hatujafanyia kazi, wewe umechukua majukumu ya kumfuata Sheuledi.
Kweli hapo nimekosea. Hapo nimekosea tena sikatai, nimekosea kabisa, ila tu shobo zangu na haraka za kumaliza matatizo ndio maana nikaenda kumwambia bwana Uledi. Lakini hapo nimekosea, mnisamee. Nimesemaje? Mnisamee.
Sawa shemeji, ilo halina shida. Sisi tutakaa na ndugu yetu, tutamwambia. Kiukweli amekosea, kwa sababu kama matatizo ya kwake, ugomvi anzishe yeye, alafu akufukuze, hilo haliwezekani. Mwenyewe ulikuwa kwenye chumba chako umekaa umetulia, mlikubaliana, mkamishana, akaamua je ukae kwake. Leo hii kwa nini achukue hatua namna hiyo?
Yule ndugu yenu mimi namjua vizuri, ingawaje nyinyi mnamjua, lakini mimi namjua kiundani. Akiamua jambo lake apoi.
Usijali kwenye hilo, sisi tutalimaliza. Tutamwita kama ndugu yetu, tutamuelezea, mimi na imani ataisha.
Mimi naomba niende, lakini nawaambia tena sirudi nyumbani, nasubiri simu yenu. Mtakaponipigia tu mimi narudi.
Wewe ni binadamu aina gani? Mbona unafanya mambo ambayo hayapo? Afu ukiangalia wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo unapenda kudhalilisha wenzio wewe. Unajisikiaje unapodhalilisha wenzio? Unapodhalilisha wenzio jifikirie kama ingekuwa unadhalilishwa wewe ungejisikiaje?
Unajua maana ya kudhalilisha?
Kwa hiyo ulichokifanya unadhani kitu kizuri?
Nimefanya nini?
Yaani wewe unafanya mapenzi hadharani, tena unafanya na mke wa mtu, unaona haitoshi, bado unaendelea kusambaza tu umbea ambao hata haupo. Kwa nini wakati wewe ni mtoto wa kiume wewe?
Sikia nikwambie kijana. Mke huwa anaamua mke kwa maamuzi yake. Akiwa ni mke wa mtu afu hajaamua kuwa mke wa mtu, maana yake huyo sio mke wa mtu. Tunapita naye. Kuwa mke wa mtu sio ndoa. Kuwa mke wa mtu ni matendo. Kukaa kwenye mstari wa ndoa yako. Ukiona umeoa au umeolewa afu hupo kwenye mstari wa ndoa, maana yake wewe hujaamua kuwa mke wa mtu. Wewe ni mtu unayetafuta mtu mwingine. Maana yake ulikuwa naye hakutoshi. Kwa hiyo mimi pale sijafanya jambo baya. Jambo nilofanya mimi, hata ungekuwa hata wewe ukimtazama shemeji yako ungemwacha? Ungefanya. Kwa elewa mipaka.
Ah, inaonyesha ni kiasi gani ulivyokuwa jeuri. Inaonyesha wazi kwamba hili swala umezamiria. Yaani unafanya kwa makusudi kabisa. Yaani unafanya ili umchokonoe mtu. Sikia, kitu unachokifanya kitakuja kukugharimu maisha yako. Unatujua sisi ni akina nani? Unatujua sisi ni wabaya kiasi gani? Usitake tufanye kitu ambacho hatujahitaji ukifanya. Na ukiendelea na tabia yako tutakufundisha.
Sikia, kama mnataka kunifundisha mimi, mmefungua shule? Mna darasa? Mnalo? Au mtanifanya nini? Yaani wewe ukijitazama wewe na kaka yako mtanifanya mimi nini? Nini mtanifanya?
Kama unataka kujua kitu gani utakufanya, endelea na hiyo tabia yako. Leo nimekufuata kistaarabu. Kesho
Hayo macho hayo tumia kuangalia maisha yako.
Ehe, mnasemaje?
Si uje huku. Tunapazaje sauti huko namna hiyo?
Hapa hapa.
Wewe usijifanye umechanganyikiwa wewe. Kwani haya ni matangazo?
Mimi napenda matangazo.
Hebu njoo huku.
Tuje sisi au unakuja?
Kituo kwa kituo. Hapo hapo.
Haya sawa. Kwa nini umemwacha mumeo?
Mimi sijamwacha mume wangu, ila yeye ndo ameniacha. Amekuja na Shauledi, amenipa talaka.
Hawezi kukupa talaka bila sababu. Umemfanya nini mumeo mpaka akakupa talaka?
Sina nilichomfanyia jamani. Nyie hamuelewi?
Wewe usijitie chizi wewe. Usijitie chizi wewe. Ndoa ngumu sasa hivi, umesikia eh? Usijichomoe akili. Unashindwa kukaa kwenye ndoa yako ukatulia, unaleta upuuzi, si ndiye?
Dada, unamuelewa ndogo wako?
Alafu tena nyamaza. Yaani ungejua jinsi tulivyochukia wewe.
Dada bwana, mimi nishapewa talaka, nimeshaachika. Na kwanza nashukuru Mungu akafungua minyororo. Sasa hivi mwendo wa hivi. Sijui unanielewa.
Yaani wewe ujinga wako unafanya tunadhalilika wote. Wewe ulilazimishwa kuolewa wewe? Si uliolewa kwa hiari yako? Mbona unatutia aibu wenzio eh? Maana yake nini namna hiyo?
Kwa hiyo mnanifokea? Mnanifokea, mnanipazia sauti, si ndio maana yake? Nani ameambia mnifokee mimi? Nani amewaambia mnifokee mimi? Msijisaulishe. Hivi mnajua hapo mlipokani kwa nani? Au mnajizima data? Na kama mazingira mabaya ili nyinyi mkae vizuri. Hamuelewi? Nilienda Omani kuteseka. Leo nyinyi mnaongea ujinga eh? Hamtaki kuwa na mimi. Eh? Mnataka kuwa na nani? Sasa nisikilizeni. Ondoeni sura za huzuni. Tabasamu. Nasema tabasamu. Tabasamu wote. Sasa je, mambo si kama hayo. Ni mambo ya hapa tu. Ni vipi? Msinishirikishe mambo ya kijinga kijinga.
Yaani ina maana huyu anafanya ujinga, anatudhalilisha, anatutia aibu kwa sababu yeye katuhifadhi hapa. Leo anakuja kututambia eti sijaenda Omani kutembea.
Dada, ndugu, hii shakwa ya moto. Tena ya moto kweli.
Sasa tunalifanyaje hivi? Maana mtu mwenyewe kashakuwa haingiliki, ashauriki hata kidogo.
Labda tumuite Shehe ULEDI.
Ah, ni kweli.
Karibu. Karibu Shehe.
Karibu Shehe ULEDI.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Waalaikum salamu.
Samahani dada, unaweza ukastiri nywele zako tafadhali? Hapo ni sawa. Haya, sasa nimeitika wito wenu.
Tunashukuru kwa kuwahi. Shehe ULEDI, sisi tumekuita hapa kuna matatizo kidogo kwa ndugu yetu. Shehe ULEDI, ndugu yetu ameachika. Lakini inasemekana chanzo cha kuachika kwa ndugu yetu ni wewe, maana wewe ndio umempa talaka badala ya mumewe.
Nirekebishe hapo. Mimi sio nilompa talaka, ila mimi nilitoa talaka kwa niaba ya muoaji, kwa kuwa mwanamke aliyokuwa naye ana tabia chafu. Alafu unatakiwa kujua mioyo ya sisi binadamu ni tofauti. Unajua kuna wenye mioyo ya Muhammad, sio wanafanana naye kushabihiana na kwenye mioyo ya Musa. Mimi naona kama moyo wangu ni wa Musa alayhi salatu wassalam. Yaani sina uwezo wa kuvumilia kusema huyu kuna siku atabadilika. Nilitaka tu kijana abaki sehemu salama na shetani abaki sehemu yake.
Shehe, ulichokifanya sio jambo kusema kwamba umefanya jambo baya, ila kwetu sisi kuna ubaya ndani yake.
Sasa wewe unasemaje sio jambo baya? Kwa sababu kisheria inabidi aliyeoa ndo atoe talaka. Yeye ametoa talaka kama nani? Kwa sababu yeye shehe, na mimi ninavyojua mashehe wapo kwa ajili ya kujenga sio kubomoa. Kwa nini yeye aandike talaka ampe ndugu yetu? Amemoa yeye yule?
Naomba nikiri kosa, ndio binadamu. Nimeteleza kwa mujibu wa maelezo yenu, msiwe na hasira wala msinitangaze kwa mabaya. Nafikiri kupitia nyinyi nitajirekebisha, sitofanya tukio kama hilo kama nilivyofanya awali. Kwa msilumbane tafadhali.
Sawa.
Sawa, sisi tumekuelewa, ila pia hatujakuitia hilo. Tulichokuitia kwa sababu wewe ndio ulobomoa na wewe na imani unaweza ukajenga. Tunaomba mwite ndugu yetu aje hapa, kwa sababu wewe ni shehe na imani ataitika wito wako kwa haraka kuliko tukimwita sisi. Aje tumseme pia na yeye kwa anayoyafanya ili waendelee na ndoa yao, kwa sababu hata sisi tunapokaa hapa sio kwetu, ni kwake yeye. Sasa tukisema tulikalie kimya, na sisi atakuja kutukuta changamoto.
Aha, rekebisha ushungi wako tafadhali. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kuna Kweli kuna haja ya kulipambania. Da. Basi sawa. Haina haja ya mimi kupiga simu. Mwambieni tu unaitwa na shehe nyumbani hapa kwenu mnapoishi. Mimi nitakuja, akishafika nitaweka sawa.
Basi
Nitaweka sawa. Hebu kuweni na amani tafadhali.
sawa, tutafanya hivyo.
Sawa.
Nitaweka sawa kwa kweli, msijali. Haya jamani, mtanipa taarifa akija.
Sawa.
Sawa.
Jamani, mbona muda unaenda?
Wewe vumilia tu, atafika sasa hivi.
Shemeji zangu, kwani hapa tunamsubiri nani? Maanake naona tumeka. Yaani kukaa hapa kote tunamsubiri ULEDI? Hayo ni makusudi. Nimeshawaambia huyu muharibifu.
Si utulie basi shemu.
Shemeji huyu ni shehe, anakuja kutusaidia kujenga na sio kubomoa.
Bwana Juma, kwanza jamani, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumsalamu
Shehe, karibu.
Bwana Juma, hakuna binadamu aliyekamilika. Yamkini nimekukwaza sehemu kubwa sana ambayo inaniumiza. Kwa nini nikuumize we ndugu yangu mpaka leo unitengenezee chuki? Hatustahili kuchukiana hata kwa punje. Bwana Juma, acha hasira na mimi, tumekuja kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Naomba ukunjue she, kunjua
Sikilize bwana ULEDI. Kesi yako wewe sio na kwangu mimi kwa hapa. Na mimi wewe sijakuita. Walokuita hawa, kwa hiyo wewe ongea na hawa sio mimi. Kwa sababu mimi muda wote ule tunaweza tukaharibiana shehe.
Shemeji, kuwa na subira basi, tumsikilize kwanza anasemaje.
Ongea na watu wako walokuita. Mimi msikilizaji tu.
kunjua kwanza she.
Sawa, nimekunjua.
Nimesimama mbele yenu kama khatibu nikiwa katika mimbari, kwa sababu siwezi kukaa na waumini jamvi moja nikawapa mawaidha. Lengo kubwa ni kujenga tamaduni yetu, tabaka zetu, kwa ajili ya kuwafundisha watu vizuri wavifate na vibaya waviache. Mungu anapendezwa na watu wanaofanya vizuri. Mimi pia napendezwa hivyo hivyo na watu wanaofanya vizuri. Ila kuna kitu kimoja mimi akinipendezi na imani Mungu akimpendezi. Bwana Juma, wewe ni mtoto wa kiume ambaye unatakiwa kutafuta riziki kwa njia ya halali, kupeleka mfuko kwa mkewe na sio mkewe akuletee mfuko wewe. Vijana wa leo mmekuwaje mnahudumiwa na wanawake? Mnashindwa kuchukua uhalali wenu, haki zenu za msingi, kutafuta riziki, kuwalisha wake zenu ili mkawa na kauli. Na hiyo haitoshi, unakaa kwenye nyumba ya mwanamke ili akupelekeshe, unakuwa hauna sauti. Yaani wewe unakuwa huna sauti yoyote. Hauwezi kumwambia mke wangu hichi acha, hichi fanya, kwa sababu yeye anakuhudumia. Wewe umekuwa mke, yeye amekuwa mme. Sipendi Bwana Juma, sipendi Bwana Juma. Acha kabisa tabia za kishenzi. Wadada wawili warembo mnayekaa kwenye nyumba ya shetani, mwanamke huyu haachi tabia zake za kishetani. Amekwenda barabarani kuzalilisha watu na anaendelea kutuzalilisha na tuvua nguo. Ukisikia jina unasikia Asha, lakini anakatika miuno, anafanya mapenzi ya hadharani, anaamua mambo mabaya na maovu. Eti kajenga nyumba hii na kuweka watu wastaarabu wakae kwenye nyumba ya shetani. Dada, unataka wapate laana ya nyumba yako, wanakaje kwenye nyumba ya shetani? Nyinyi mnakaje kwenye nyumba ya shetani? Mnashindwa kujitafuta, wadada wazuri warembo, mkatafuta maisha yenu, mnakaa kwa shetani.
Ehe, Sheuledi.
Tula kwanza. Acha tabia za kumkasirisha Mungu. Kuna wale wanaokuja kuongea kwa utaratibu na maneno yale ya kuwavutia, lakini kuna sisi tunaongea na tunapigana.
Nyinyi ndugu zangu, sio mnajichekesha, kasirikeni. Nuneni, nye vipi? Kuanzia leo hii mtatoka katika nyumba ambaye aliyojenga shetani. Mtaenda kupanga mkaanze maisha yenu.
Na wewe Juma, sitaki nije nikusikie wala nikuone tena.
Fanyeni kazi, kila mtu ale kwa jasho lake na uhalali wake.
Sheuledi lazima nimpe pigo ambalo hatalisahau katika maisha yake. Haiwezekani mimi nipite nazalilika wakati nilikuwa naishi maisha mazuri. Mimi wakuja kuomba hifadhi, eh? Mimi wakuja kuomba hifadhi, nihifadhiwe mimi pa kukaa. Ili swala haliwezekani. Nitamkomesha. Yaani nahakikisha mpaka nitampa pigo moja hilo hatalisahau katika maisha yake.
Dada, yaani kuhusu huyo Sheuledi nina hasira naye tena sana. Yaani siku nikija kumkamata nitakachomfanyia, wallahi namwapia Mwenyezi Mungu sitomwacha salama. Mbona hujaja na shemeji?
Yaani huwezi kuamini, amekataa kata kata kila anapojaribu kumbembeleza tuje huku, lakini hataki kusikia habari za kuja huku. Yaani amekaa analia, anajutia kuhusu mke wake. Kila unachomwambia yeye anamwaza mke wake tu basi. Hataki kusikia chochote zaidi ya mke wake. Na kitu kinachomliza sana, mke wake kamtukana hadharani, yaani amemdhalilisha kiasi cha kutosha. Yaani hata kama wewe lazima chozi litakutoka kutokana na jinsi ambavyo amedhalilishwa. Na ndio maana amegoma kabisa kuja kukaa na mashemeji. Eti leo akae sehemu moja na mashemeji zake, afu ukiangalia dada yao ndio mtu ambaye amemdhalilisha. Hiko kitu amesema hawezi kukifanya
Shemeji, usijali. Tutaongea na shemeji vizuri. Atakuwa sawa tu, yule ni mwanaume. Ila kikubwa tumepewa hifadhi. Tutakaa humu ndani mpaka pale tutakapojichanga, tutakuwa na hela yetu ya kupanga.
kutokana na kitu ambacho amekifanya Sheuledi, kwa jinsi ambavyo ameidhalilisha familia yangu. Siwezi kumwacha salama hata siku moja. Yaani haiwezekani mimi nadhalilika afu yeye anakaa tu ana survive na maisha yake. Yaani yeye anaonekana mtu wa maana mbele za watu, alafu sisi tunadhalilika.
Hicho ndio kinachotakiwa. Tutampa pigo moja hilo, litamlaza kitandani mwezi mzima na hata kufa atakaa tu anaugua.
Yaani inafikia hatua sisi tunakosa makazi kwa ajili ya upumbavu wa kwake yeye, kwa ajili ya ujinga wa kwake yeye. Siwezi kukubali kwenye hili, lazima nimtafute kwa udi na uvumba popote alipo.
Tuko pamoja na wewe. Yaani hili swala tunakuachia wewe. Naomba mtafute mpaka utakapomuona tujulishe. Tupigie simu ya haraka tuje na silaha zetu. Ila mtafute mazingira ambayo watu hawatatuona.
Msijali kuhusu hilo, nitamtafuta kimya kimya kama swala anavyotafutwa kwenye msitu. Mimi ndo mwanaume, kazi anayo.
Yaani huyu Sheuledi tunahakikisha tunampa pigo ambalo hata tusahau mpaka anaingia kaburini.
Nimekupa hapa hii sehemu upalinde, lakini umeacha, umekuwa mzembe, watu wamefanya hapa ni choo.
Kwa kweli hii taarifa sikuwa nayo kama watu wamefanya choo. Sehemu ambayo mimi nimepewa ni sema kutunza dada. Unasema kulinda, watu watajua mimi mlinzi. Sio kwamba mlinzi sio kazi, ni kazi, lakini kuna watu wanasubiri tu kipatikane kitu au neno la kunizihaki mji mzima. Wewe sema tu kutunza. So mimi najua kama nalinda, ila hata siku yote ukikuta sehemu yote niambie lile eneo ambalo unatunzaga vipi, mimi nitakujibu tu vizuri. Nisamee, nitakuwa makini. Nisamee, usiwe na hasira na mimi.
Wewe ndio kazi yako kulinda hapa, lakini umeshakuwa mzembe, watu wanafanya choo na watu hapa wananikera sana. Yaani washafanya hii sehemu ni sehemu ya chooni kabisa.
Nakiri kosa langu. Huo ni uzembe nimeufanya. Nitakuwa makini kuanzia sasa kwa sababu napata faida nyingi kwenye hili eneo licha ya mshahara mnaonilipa, sawa? Na nimejisikia vizuri. Nimejisikia vizuri na vibaya pia. Umekuja ghafla, hiyo ndio vibaya, vizuri umekuja najua nitapata chochote. Lakini kiukweli nimekasirika sana. Kwa sababu haiwezekani mtu ajisikie tu kufika hapa kufanya kama choo wakati hii ni sehemu nzuri inalindwa na Sheuledi sehemu. Kwa kweli nimemind. Usininyang'anye tafadhali. Nitashindwa kupata mahindi. Hapa napataga vimahindi. Nitalinda na nitakuwa makini. Ah, naonekana nakula hela ya bure kabisa yani. Yaani mimi bure kabisa, mimi bure.
Nitakunyang'anya kwa sababu umekuwa mzembe hapa.
Sara, usininyang'anye. Mimi kuanzia sasa naweka kiashirio cha kwamba eneo hili aliruhusiwi mtu kutupa hata nywele moja. Achilia mbali haja ndogo, nywele moja hairuhusiwi. Nikikukamata mimi hapa umetupa hata nywele moja. Wewe Sara, usiwe na pressure. Kuanzia muda huu unakuwa makini. Niamini mimi ni mfanyakazi bora kabisa wa kutazama eneo. Sawa? Shukrani kwa kunielewa. Punguza kisirani, ngoja nifanye maandalizi sasa hivi na nitakuwa makini.
Umekuja kunishtukiza sana. Lakini hata hivyo unafoka.
Lazima niwe mkali kwa sababu nimekukabidhi eneo hili, wewe ndio mlinzi. Inabidi ulinde ili lisiharibike.
Mimi sipandisha sauti, maskini hana hasira. Sawa, mimi nishakuelewa.
Vipi, unauonaje upanga wako?
Upanga wangu umekaa tayari kwa kula nyama.
Vizuri, uongezee makali.
Vipi na wewe huo msumeno wako?
Yaani huu msumeno kwa ulivyokata huu mti, na imani ukiingia kwenye mwili wa huyo Sheuledi kitu cha mara moja tu. Sha! Kazi imeisha.
Sawa, tuendelee.
Wewe ukimpata Sheuledi unamfanya nini?
Nilishakwambia ahadi yangu iko pale pale, nikimpata namkata mguu wa kushoto.
Safi. Na imani kile kimbelembele chake cha kupeleka umbea kitaishia hapo.
Nitafurahi sana. Haya, na wewe utamfanyaje?
Mimi yani hatua yangu ya kwanza ni kumkata ule mkono wa kulia ili ale na chakula kwa mkono ule ule anaochambia mavi. Alafu akili itamkaa sawa. Alafu tulishaidiana, tunapokuwa na majukumu ya kazi hakuna kuongeleshana, kwa sababu tunavyozidi kuongeongea hasira zitapungua, zitashuka kabisa. Hata tukimwona Sheuledi nguvu zote zitatuisha.
Ni kweli, kuanzia sasa hakuna kusemeshana mpaka Sheuledi tunamtia mikononi mwetu.
Ni kweli eh? Tunaanza 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Vipi kijana?
Ah, Sheuledi.
Unafanya nini hapa? Hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nakojoa.
Haujui kusoma? Hebu soma.
Ha! Alikuwepo.
Alikuwepo nini?
Mimi sijaliona alikuwepo hapo.
Usiniletee Kiswahili wewe. Nimetukanwa sana na bosi wangu kuhusu hili eneo. Usiniletee Kiswahili. Usiniletee Kiswahili, usiniletee ki.
Sasa Sheuledi, mbona
Hapa niite Mgambo Uledi. Nipo kwenye kazi yangu. Nipo. Rudia. Nipo Ehe.
kwenye kazi yako.
Chojoa fasta 50,000 afu uondoke zako. Chap chap kama bosi hajaja, akija bosi inapanda.
Lakini wewe si ni rafiki wa kaka lakini.
Urafiki wa nini? Kwenye uhalifu. Yaani unataka uue alafu bado nibaki kuwa rafiki yako kwa uhalifu.
Lakini mimi sijaua, mimi nimekojoa tu.
Kwanza una makosa mawili. Unashindajwe na mbuzi wa kike. Yaani mbuzi jike anakushinda maisha wewe. Mbuzi jike akitaka kujisaidia anachuchumaa. Wewe una sawa, wewe ni mwanaume unasimama. Hujajua habari kwamba zile cheche za mikojo zinapogusa miguu unapata laana kaburini, unachoma moto. Alafu mimi siwezaki kuzungumza maneno ya Mungu taratibu na kuaga na jazba. Kwa nini kwanza unakojoa hivyo kiholela?
Alafu Sheuledi.
Hujafundishwa Uislamu wewe? Alafu wewe ni mhalifu hapa ujue. Wewe ni nani?
Mimi mhalifu.
Wewe ni nani?
Mhalifu. Mhalifu.
Ah, 50.
Lakini unajua kaka
Ah, 50. Hakuna za kujua kaka, 50 50,000. 10,000 15 nazitaka.
Lakini alikuwepo Sheuledi, mimi sijaliona.
Wewe usinitishie hapa, ni Mgambo Uledi. Ngoja nikukumbushe kitu. Mimi hapa ni mjumbe wa serikali za mtaa. Mjumbe wa wapi?
Nani?
Serikali za mtaa. Mimi huyu ni mjumbe wa halmashauri. Mjumbe wa wapi?
Serikali za mitaa.
Mimi hapa ni balozi msikiti. Balozi wa Mimi ni mgambo.
msikiti.
Nani? Mimi nilitoroka jeshi.
Ni kweli chembe kwa sababu kaka alinisimulia story yako.
Sasa sikiza nikwambie kijana, hapa mimi hatufahamiani, nipo kazini kwangu, eneo langu, na nataka 50,000 yangu chap kabla sijapiga simu migambo tukakupeleka serikali ya kata.
Ya kata, serikali ya mtaa, ni ya kata, serikali ya mtaa. Ya mtaa. Nini kwa diwani wapi? Kwa nini? Kwa afisa mtendaji kwenye selo ndogo.
Basi nipeleke nyumbani kwa kaka.
Kutafuta nini? Toa 50,000. Sicheki na kima. Toa 50. Oh, nakubeba mwenyewe.
Lakini mimi sijaliona.
Bango lipo hii hapa ni 50,000.
Alikuwepo
50,000.
Sheuledi mimi. Oh jamaa! Oh ndugu! Jamaa wangu najua tuna ugomvi mimi na wewe, hatuelewani ni sawa, lakini njoo nisaidie Sheuledi kaninasa
Wewe lisilo kuhusu lisikuhusu.
Basi nenda nataka nifikishie taarifa kwa mashemeji jamaa wangu, tafadhali nakuomba unifanyie msaada.
50. 50 hakuna. Yaani mimi leo niko serious. Bosi yupo.
Kisu mbona anachelewa? Mpaka sasa hajapiga simu.
Usijisaulishe. Tulikubaliana tusiongeleshane.
Mwataka Kisu apige simu? Hawezi kupiga simu kwa sababu maalum. Hawezi kupiga simu.
Usituongeleshe. Tumesema leo hatutaki kuongea na mtu.
Na mimi siwaongeleshi zangu, najiongelesha zangu mwenyewe peke yangu. Lakini nasikia eti Kisu amekamatwa. Ah, maskini ya Mungu, kijana wa watu mpole. Saidia, saidia. Da.
Kisu kakamatwa?
We mama we. Kamdomo kako katinyu tinyu. Usiniongele. Msiniongeleshe.
Subiri kwanza. Kakamatwa na nani? Na alikuwa anafanya nini?
Si makubaliano tusiongeleshane. Sasa shida nini? Eti shida nini?
Tunaomba sekunde 5 tu utujibu.
Kidogo wewe muelewe, ehe.
Kakamatwa na nani na alikuwa anafanya nini?
Nchi yetu hii ni ya sheria. Kunako kutembea barabarani kuna sheria zake. Ukivunja sheria, sheria isipokuvunja mguu unakamatwa. Kwa hiyo yule kijana wenu shemeji yenu, yani sheria imemhurumia, simvunje mguu ikona imkamate, faini 50,000.
Hebu subiri kwanza. Yaani faini shilingi 50,000 amekamatwa. Yaani ni nini alichokuwa anafanya mpaka akamatwe na apigishwe faini 50,000? Yaani kwenye Tanzania yetu hii.
Sasa kwani hii Kongo
kutembea kuna sheria. Barabara hii tunayotembea siku zote leo ndio imezuka sheria, si ndio? Yaani ongea kitu ambacho kinaeleweka. Kitu gani kilichofanya kamatwe?
Nimekuambia kwamba nchi yetu hii ina sheria zake. Unapokuwa unatembea barabarani kuna sheria. Umenipata vizuri? Sheria ziko nyingi tu. Ukinya njiani, hujavunja sheria. Umevunja sheria, hujaelewa wapi hapo? Faini 50,000.
Sawa. Tumekuelewa. Unaweza ukatupeleka huko aliko?
Naomba tupeleke huko alikokamatwa.
Ningesema sitaki, lakini kwa sababu kijana aliniomba msaada. Alikuwa anatia huruma vibaya mno, unaambiwa. Kijana ule haja kutia huruma nyinyi. Mimi singekuja hapa. Kwani kijana ambao mimi naye kidogo hazivi sana. Yaani kidogo nimsaidie, nikaona kwani niletea hata taarifa kidogo nyinyi msaidieni. So yani unajua nitawapelekeni, lakini siku nyingine maneno yenu mna maneno sana. Au nisiwapeleke, ngoja niwaelekeze.
Sheuledi, nisamee mimi, utaniua bure mimi.
Unapochelewa kutoa 50,000 kweli unaweza ukafa kizembe. Kuua ni dhambi siku ila cha mtema kuni. Hebu acha mkono wangu.
Lakini kakaangu mimi ni rafiki yako, kwa mimi ni ndugu yako.
Kumbe ni Sheuledi ndio alomkamata.
Niite Mgambo Uledi.
Kwanza mwachie.
Yaani unaniambia nimwachie kwa idhini gani? Ngoja kwanza. Tulia, tulia, tula kwanza.
Hivi Sheuledi, mbona kila kitu wewe tu? Au umemkamata wewe mtu kafanya nini? Kafanya makosa gani wewe mpaka umkamate?
Hivi nyinyi hamuoni? Hamuoni? Au mnafika mnaropoka? Hamuoni picha halisi au?
Haya sasa amefanya kosa gani huyu?
Mimi hapa ni mjumbe cha kwanza. Umeelewa? Alafu mimi hapa niite Mgambo Uledi. Usiniite shehe. Hapa sipo msikitini wala mtaani nikihubiri.
Hairuhusiwi kukojoa. Wewe hapa unahusika napo nini? Na wewe kama nani umkamate huyo?
Unajua wanaweza kukuponza. Unajua wana mdomo wanaweza kukuponza. Mimi hapa ndo mlinzi mkuu na msimamizi wa eneo hili.
Ambalo huyu bwana amekuwa akija kunya na kukojoa hapa maisha yake yote, namtafuta nani mnyaji wa hapa?
Lakini mimi leo tu.
Nyo nyo nyo. Quiet please.
Basi sawa. Kama makosa amefanya, mwachie basi ili tuyazungumze.
Tangia lini wewe ukiwa mjumbe?
Nataka kwanza nichukue video na ushahidi, kwa sababu video ya kwanza nimeshachukua inavyoonyesha alivyokojoa, umenielewa, katika eneo ambalo haliruhusiwi na lenye bango. Kwa hiyo nachukua ushahidi ili kuonyesha kwamba wewe bwana na hao ndugu zako ndio mnakuja kuchafua maeneo haya, na sio haya tu.
Sheuledi.
Sehemu mbalimbali zilizokatazwa nyinyi ndio mnachafua, afu watu wazima.
Basi Sheuledi, naomba tusikilizane. Shusha kwanza simu yako chini, tusichukuane video. Na huyo kijana naomba mwachie. Tuongee vizuri tuelewane. Sisi ni binadamu. Kukosea kupo na kukosea hajaumbiwa mnyama peke yake, kukosea kaumbiwa binadamu. Kwa hiyo kinachohitajika tuongee, tujue tunamalizaje.
Halafu kingine Sheuledi, si unajua kwamba wewe ni mdogo wa rafiki yako?
Tupo katika mazingira ambayo hatuna udugu na mtu. Mimi nimeonekana sina akili. Sehemu yote nanuka vinyesi na mikojo kwa sababu ya huyu bwana mdogo. Tena wewe huna hata ushungi yani. Upo kichwa wazi, huyu anajisaidia amesimama. Kama hata mnyama unamshinda akili. Mikojo napiga, yani maana yake kila kitu amekosea, yani nasikia hasira.
Sasa unapoongea na wale, mimi simniache tu.
Wewe
Sheuledi, subiri kwanza tuyamalize haya. Hayo mengine tutayaongea baadaye. Hebu mwachie kwanza huyo kijana.
leteni hela. Leteni hela.
Sasa shehe wangu, sisi hiyo pesa tunaitoa wapi? Unajua kabisa katika wakati tulionao sasa hivi, hiyo 50,000 sisi tunaitoa wapi?
Nafikiri tunashindwa kuelewana. Kwanza tazamaneni. Wewe mtazame na wewe mtazame huyu. Tazamaneni ili tuongee vizuri, tazamaneni. Hebu mtandike makofi. Tandikaneni makofi mkae sawa, vichwa vyenu viko sawa. Tandikeni makofi, tandikaneni.
Jamani, simfanye haraka basi. Fanya haraka haraka.
Tandikeni kofi.
Pole. Sheuledi anauma haya.
Wewe anauma nini na wewe si ufanye?
Wewe nyamaza hapa.
Sasa hapa tunaweza tukaongea kwa sababu akili zimekaa sawa sawa. Baada ya maelezo haya, kwa sababu ushahidi wote ninao, Mungu akipenda, kijana na ndugu zako, kesho asubuhi tukutane serikali ya mtaa.
Shida nini?
Hivyo umenipiga vile wewe unajisikiaje kwani? Eh?
Yaani mimi nimekupiga unajisikiaje? Wewe ulivyonipiga ulijisikiaje? Wewe si ndio ulianza kunipiga makofi ya uhakika kabisa, makofi ya maana. Na wewe ulikuwa unamfuatisha Sheuledi, hujui kama sisi ni ndugu, si ndio?
Yaani unanipiga makofi ya mwantumu kabisa.
Ulinipiga ya nani?
Hivyo dada, mbona uko na huruma pale? Na kwa nini ulikuwa unamsikiliza yeye vile?
Hivyo unajisaulisha eh? Alompiga mwenzie makofi ya nguvu ni nani?
Umenifanyisha na vimba mpaka uso.
Mimi nimevimba nini?
Dada, mimi sikubali na kuomba
Ujinga tu wewe. Acha upumbavu.
Madam, hebu acheni utoto basi. Hivi hamuoni kama hapo mnaita utoto? Nyinyi watu wazima.
Na wewe kelele. Utoto si ndio umefanya wewe? Upumbavu si umefanya wewe pale mpaka sisi wote tunaingia kwenye matatizo, si ndio? Sisi na wewe nani mtoto?
Bado mnadhihirisha utoto wenu. Sikizeni kwambie. Mkigombana hapo haileti maana na haileti faida yoyote ile. Bali mtakuwa mnaongeza matatizo. Mnatakiwa kukaa na kutafakari kitu gani tunakifanya. Sikilizeni. Mimi niko na wazo. Sawa. Na wazo langu litatufanya sisi tuweze kupanga mashambulizi yetu vizuri. Kati yenu hapo mmoja wenu atoke aende mpaka kwa Sheuledi akamwombe msamaha.
Wewe kweli chizi. Ujinga ufanye wewe, sisi tutoke tukombe msamaha, si ndio?
Kwa hiyo nataka utuongezee matatizo. Matatizo tuliopata sio madogo kwa ajili yako. Alafu unataka utuongezee tena matatizo.
Ukimpa maneno mazuri kidogo ni mwepesi sana kulainika. Kwa hiyo ukishamuomba msamaha, yeye akikubali, sisi ndio tunapanga mashambulizi yetu, tunajua tunafanya nini, tunaweka mbinu gani. Yaani nia yetu ya kumgawanyisha viungo bado inabaki pale pale.
Kwa mimi, kwa akili hizo ambazo unanifundisha wewe sina. Yaani mimi sitoi mguu wangu kumfuata Sheuledi. Kwa ujinga leo tufanyia pale, tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Mimi siendi. Yaani mimi wa kwanza siendi kokote.
Hivi nyinyi utoto mtauacha lini nyinyi? Mbona mkai mkafikiria? Akili zenu zinawaza nini? Nyinyi ni watu wazima. Hivi mnavokaa mnalumbana hivyo, mnadhani matatizo ndio mmeyamaliza? Haya, hapo mmeshagombana na Sheuledi. Sheuledi ana hasira na nyinyi.
Mnadhani anaweza kawaacha salama nyinyi? Tumieni akili. Sio kila wakati mnalumbana lumbana tu, sio kila wakati mnatumia nguvu nguvu tu. Kuna muda mwingine haihitajiki nguvu, mnahitajika akili. Labda niwaulize swali. Nyinyi hiyo hela kulipa faini mnayo?
Ila ni kweli dada, tuache tofauti zetu, tumsikilize, ingawa katutelekeza, lakini tumpe muda wa kumsikiliza basi.
Mimi nimesikia, ila utaenda wewe, mimi siendi.
Nawategemea msiniangushe.
Sawa, mimi nitaenda.
Nimeipenda hiyo.
Samahani, mimi nimekuja, naomba msamaha, utusamehe kwa yale yote yalotokea, maana unajua wewe ni ndugu yetu Shehe Uledi. Kwa hiyo naomba tusamehe kwa yote, tumekukosea sawa, ila tumetambua kosa letu. Naomba tu tafadhali.
Mimi nimekuelewa kwa sababu maneno yako yamejaa busara na hekima. Nilitaka niwafundishe, lakini hata hivyo binadamu ulikuwa ndani yangu. Nilitamani kuona hekima zenu ni nini, mtajishusha au mtajipandisha sehemu ya makosa mlioitenda. Sisi Waislamu haturuhusu kujisaidia tukiwa tumesimama, kwa sababu hasa kwa sisi wanaume tunajihisi tuko sawa kwa sababu ni wanaume, lakini zile cheche za mkojo kumgusa mwanaume kwenye miguu yake ni makosa, tumekatazwa kabisa. Lazima upunguze kimo na uwe na maji, kwa sababu unapojisaidia bila maji nguo haitwi tahara kwa ajili ya swala. Nachukizwa na vitu kama hivi, tunakaa na familia zetu hatuzilinganii haki. Unaona na kama ni kitu kidogo, lakini muhimu kwenye maisha. Ubinadamu ni ustaarabu. Unakuwaje binadamu afu sio mstaarabu? Mimi nimekusameheni kabisa kiroho safi, lakini tukumbuke mazuri, tuache mabaya.
Asante kwa kutusamehe, nashukuru na kuahidi hakitojirudia hiki, ila Mungu ana makusudi yake, maana akiamua kuwakutanisha watu waliokoseana pamoja, Mungu anaweza. Unajua sisi tulipanga nini kwako?
Hapana.
Yaani tulikupangia mambo mabaya. Yaani mimi mwenyewe nilipanga nifanye kitu kimoja ambacho usingenisahau maishani mwako. Ila sio peke yangu, na ndugu yangu pia. Mimi nimesugua panga, ndugu yangu ana msumeno tena una kutu, tulitaka tukugawane viungo wewe. Hey! Mimi nitaka nichukue mguu wa kushoto.
Bas, kwa inavyoonekana nyinyi ni watu ambao mlinikusudia mabaya. Kwa nini niwe mzuri kwenu? Yaani mmepanga kabisa mtoe mguu, mtoe mkono, mnigawane viungo, halafu niwatazame tu. Msamaha niliotoa nafuta, nafuta, nafuta tena, kwa sababu bango hilo nimetengeneza mwenyewe na peni ninayo. Pale kwenye 0 4 naongeza moja. Sasa hivi nakwenda kuripoti sasa kesi rasmi, kwa sababu nyinyi ni wabaya, mstahili kusamehewa, na siwezi kusamehe mpuuzi kama wewe na ndugu yako.
Tumeacha kukufanyia kwa sababu umeonyesha ubinadamu, umetusamehe.
Nataka misimbazi 50, sio tena mitano, misimbazi 50, 5 mara 10. Pumbavu zenu washenzi.
Shehe Uledi! Mdomo umeniponza. Yaani nimechoka. Nimechoka kabisa, yaani ni bora nisingeenda. Yaani tumefuta Bakari tukaandika Beka. Lakini yote ni kwa sababu yako.
Hebu funguka, usizunguke zunguke. Una maana gani yani? Umekutana na nini huko ulikoenda?
Dada, hey, alichofanya Sheuledi, alichonifanyia Sheuledi, nimeenda pale kwa ustaarabu tu, nimeomba msamaha mtoto wa watu, nikajilizaliza sijui nina nini pale mbele yake. Kasema tumemuongezea tatizo, ni bora tusingeenda kabisa kuomba msamaha.
Hemu acha kuongeongea sana, usimbe taarabu. Tuambie Sheuledi kakwambia nini?
Kwa hiyo unaona hapa mimi naimba taarabu, nimekuwa mzee Yusufu tena. Nimekuambia Sheuledi kasemaje? Yaani tumeenda kuomba msamaha, ndio kwanza tumeongezea tatizo. Hayuko tayari kusamehe tena. Ni bora tungeacha 50,000 ile ile. Kwenye 50,000 ameongeza sifuri.
Yaani ameongeza sifuri mbele, ina maana imekuwa 500,000 hiyo ujue.
Hey, wapi msiponielewa?
Yaani iko kitu hakiwezekani. Inawezekanaje? Yaani sifuri hiyo anaongeza ongeza kivipi? 15. Usitake kututania. Tuambie Sheuledi kakwambia nini?
Na ikiwezekani kweli, yani mtu aende kuomba msamaha, uende kuomba makosa tulokosea, yeye aongeza sifuri. Hivi inaingia akilini hiyo?
Aha. Kwa hiyo mimi mnaniona kama sina akili mzuri eh? Nawaelekeza kitu cha maana, alafu mnakuja kuniongelea tofauti.
Hivi huyu ndugu yako ana kisirani gani? Hatumuelewe hawa ana lengo gani na sisi? Atuambie kitu kilichonyooka ili tumuelewe. Haya, mipango yetu tunaipangaje sasa?
Kwa hiyo wewe ndio unajifanya una mdomo sana eh? Ujue nitakukunja, nitakuvuruga. Wewe usinipande kichwani wewe.
Sikiliza wewe mwanamke. Mimi ni mtoto wa kiume, sipandishiwi sauti. Yaani usinitie kibesi hata mara moja. Yaani nitakufumua wewe, sijali kuna ndugu yako, sijali kuna nani. Mimi nimevurugwa, sina akili kama wewe.
Hebu acheni mizozano. Hiyo habari ya kukunjana hapa inatoka wapi? Nisikilizeni niwaambie. Tutokeni hapa. Mimi nina mpango.
Mpango gani huu?
Yaani nawapigia simu mnasema kwamba mpo kazini, kumbe hampo kazini. Nimekuja hapa sijawakuta. Ninapowapigia simu mmesema kwamba sisi tupo kazini. Maana yake nisingekuja nisingejua kwamba nyinyi hampo kazini, si ndio? Yaani maana yake hapo mmejipa likizo wenyewe. Nimesema kwenye saiti yangu kazi basi. Sitaki kuona mtu aina yoyote hapa. Karibuni.
Asante.
Asante. Samahani dada.
Bila samahani.
Sisi hapa tumesikia wewe unakopesha pesa.
Ndio.
Na sisi tuna shida ya pesa. Tuna kesi kesho asubuhi tu. Inatugharimu 500,000. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie na sisi tukopeshe pesa.
Ni sawa. Ila mimi kwangu huwa anakopesha mtu pesa ambaye anaweza kulipa.
Hata sisi tunalipa dada. Sisi ni wapambanaji, watafutaji. Tunafanya biashara ndogo ndogo, tunafanya kazi zote. Ili mradi tu kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu. Tunakuahidi hiyo pesa tutailipa.
Hapana, nyinyi hamwezi kulipa.
Tutalipa.
Mna uhakika gani na hicho mnachokiongea kwamba mtaweza kulipa pesa yangu?
Sisi tunafanya kazi zote.
Nyinyi mnafanya kazi gani?
Hata hapa mafundi waliposhindwa hapa kubomoa ili dirisha, sisi tutarekebisha.
Mnasemaje? Yaani mnataka kubomoa madirisha ambayo yalishajengwa?
Eti kubomoa. Yaani kupachika pachika, sisi tulijua hapa hajajengwa. Yaani namaanisha hata kupachika pachika kujenga sisi tunaweza.
Na hata mambo ya usafi ndani si tunaweza.
Nyinyi hamna uwezo wa kulipa.
Tunaweza.
Haya, mlikuwa mnataka shilingi ngapi?
500,000.
500,000.
Basi hata 700,000 ukitugaia hiyo itatusaidia.
Hata milioni
Nyie uwezo wa kunilipa hamna. Mimi nataka nikimkopesha mtu hela yangu awe na uwezo wa kulipa. Sio, mmenielewa? Yaani labda niwasaidie kitu. Kuna kazi naweza nikawapatia kama mtaweza kuifanya.
tunaweza.
Tunaweza.
Kati yenu hapo mkijiangalia kuna mtu ambaye anaweza kufanya mapenzi hadharani?
Ah, kumbe.
Ukiweza kufanya mapenzi hadharani, basi mimi nakulipa hiyo hela. Yaani mimi hapa, hiyo ndo burudani yangu. Ndugu yenu ilikuwa anamlipa na alikuwa anafanya. Haya, tutawasiliana mkiwa tayari.
Hili swala ni gumu sana. Haliwezekani kabisa la kufanya mapenzi hadharani mimi. Hili swala hapana.
Kwa nini isiwezekane? Wakati wewe mwenyewe ndio umechagua hivyo. Hili jambo ni lazima ufanye. Hebu fikiria mara mbili mbili, itakuwaje sasa usipofanya?
Ni kweli nilichagua na nilisema kwamba nitafanya, lakini baada ya kufika hapa kuangalia watu wote hao wanaoniangalia mimi, wakae yani watu waje waniangalie mimi. Siwezi. Hili swala ni gumu. Yaani gumu kabisa kwa upande wangu.
Nisikilize. Hapa lazima utafanya. Maana usipofanya hili jambo itakuwaje?
Kwani ni lazima? Si nilijiamulia mimi mwenyewe. Nilisema naweza kufanya mapenzi hadharani. Lakini sasa hivi nimeamua pia kusema siwezi kufanya mapenzi hadharani. Hivi hata kama ungekuwa wewe ungeweza? Wewe ungeweza ukae barabarani kama hapa, hadharani kama hapa ufanye mapenzi, wewe unaweza? Mimi nimelisitisha mwenzangu, siwezi kabisa.
Ngoja nikuitie watu. Watu! Huyu anataka kufanya mapenzi hadharani. Huyu anatafuta mtu wa kufanya naye mapenzi hadharani.
Wewe waite hao watu, watakukuta mwenyewe hapa.
Sogea huko. Kilichokufanya kukimbia pale ni nini?
Kilichofanya nikimbie, mimi siwezi kufanya mapenzi hadharani. Nimeshindwa na ndio maana nimeona bora nikimbie.
Mpango wetu ulikuwa kukimbia au kufanya tendo?
Hata kama, lakini ndo nimeshashindwa.
Eh? Hivyo wewe unajua kwamba kwenye pesa mtu yuko tayari afanye chochote kile?
Sawa, kwenye pesa ni tayari mtu afanye chochote. Ndo nenda wewe kafanye. Sote sisi tupo kwenye kutafuta pesa. Na lengo letu si ni moja. Kafanya wewe tupate pesa twende tukatatue matatizo yetu.
Sasa hapa tumekuja kulumbana au tumekuja kuweka mikakati? Yaani hapo mnavolumbana sasa ndio tunakitengeneza nini? Acheni kulumbana bana, tufae tulichojia.
Mariamu, fanya kama nilichokwambia. Nadhani umenielewa. Wewe fanya mbinu zote mpaka Sheuledi akubali kuwa na wewe. Unaenda unamtega. Mimi najua wewe ushindwi na jambo. Unajishebedua shebedua staili zote. Akishakubali tu kuingia kwenye line, siku unaingia naye ndani, sisi ndo tunamaliza kazi yetu. Tunaenda kumfumania.
Hiyo kazi mimi naiweza, niachieni mimi. Yes, anajifanya shehe, nitamkomesha.
Usituangushe. Umeelewa eh?
Nitamteka yule baba anajifanya shehe. Mimi nitamteka. Subirieni hiyo kazi muione. Nitamchekecha, nitamchekecha, nitamjaza ko.
Nimeipenda hiyo mama. Yaani wewe hujawahi kutuangusha. Yaani kila mpango ambao tunaupanga lazima unyooke. Hauna kona kona. Yaani ukishaenda na Sheuledi ndani, mnataka kufanya lile tendo, kabla hamjafanya, sisi tunakuja tunawafumania. Na watu wakizingira utaambia kwamba mimi ndo mumeo. Tuliachana kwa muda fulani, ila Sheuledi ndo alituachanisha, lakini hatukuachana kwa talaka. Sijui umenielewa? Yaani kwamba kila mtu alitawanyika tu kivyake kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo, na sasa tumekuja kugundua Sheuledi ndo ambaye ameharibu ndoa yetu.
Yaani hapo niachieni mimi. Yaani kaeni tuli mtulie kama moja mnisikilizie. Nitamweka kwenye kidole yule baba yule na ushe wake wote. Nitakuja kukubali. Lakini sio nafanya mchongo unachelewa na kuja kuliwa kule.
Hivi tukichelewa unaweza kukubali kuliwa kweli?
Si ndipo na mwanamume huko anashindaje kuliwa?
Yule tutamkomesha na faini yake sasa.
Milioni 3.
Hivi kumbe nyinyi mna mawazo mazuri eh?
Sisi akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu. Tutaacha, tutaacha. Sisi akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu. Tutaacha, tutaacha.
We Mariamu wewe, kimekukuta nini? Na kitu gani iko? Eh? Umekutana na nini huko ulikotoka? Wewe sinaongea na wewe.
Sasa mbona ujibu?
Alafu anapita na tuimba njia nzima. Mashabiki zake Juma wa malaya, wa malaya, sisi wazinifu. Hiyo ndo kazi tuliokupa. Eh? Yaani unapita unatuimba kabisa. Hiyo ndo kazi tuliokupa. Kazi tuliokupa nyingine na unarudi unamfanya mambo mengine. Maana yake nini? Yaani tunakuuliza una nyama za kimya, mpumbavu mkubwa wewe.
Yaani mimi mnaniita mpumbavu?
Sasa tunavyouliza uongei, unataka tukuite nani?
Sasa mimi kama mpumbavu, Sheuledi anakuja sasa hivi.
Sheuledi atakuja? Anakuja huko kufanya nini?
Mimi si mpumbavu. Nimesema ukweli wote mlioniambia.
Kwa nini useme ukweli sasa? Yaani tulichokutuma kingine umeenda kufanya vitu vingine. Sasa kwa sababu gani lakini eh? Kwa sababu gani? Hiyo ndo kazi uliopewa. Wewe mbona mjinga wewe? Wewe mbona mpumbavu sana? Kazi tuliokupa nyingine unaenda kufanya vitu vingine. Haya, umeshamwambia ukweli. Unajua nini kitatokea? Eh? Unajua nini kitatukuta? Yaani kwa nini useme ukweli kwanza?
Kwanza Sheuledi kasema hivi, hii nyimbo tutaimba sisi wote kutwa nzima.
Yaani sisi tuimbe nyimbo ya kipuzi namna hiyo? Hivi hata wewe na kuingia akilini? Wewe ni chizi uliopita unaimba huko mtaani peke yako. Si sondazi mwenzio. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Na kwa nini atupelekeshe kiasi hiki lakini?
Sasa kama nyinyi mna akili sana kumshinda Sheuledi, subirieni aje afu mumwambie kama nyinyi hamuimbi hiyo nyimbo.
Yaani sisi tuwe kama hivyo? Kama zombi? Uongo huo. Haiwezekani.
Misimbi.
Yaani ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Salamu alaykum shehe.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Mimi nimekuja hapa Sheuledi kitu kimoja tu. Unajua wewe mtu mwema sana. Mtu mwema, mtu mzuri. Yaani sio nikuweke kwenye kipengele gani?
Asante kwa sifa zako nzuri.
Yaani kwa hapa mtaani hapa una sifa moja hivi. Yaani mtu mpole, mtu mzuri sana unatusaidia hapa. Sasa mimi nimekuja kwa jambo hili moja. Nataka uwe mpenzi wangu.
Mambo yamebadilika sana. Wanawake kama nyinyi watoto wadogo kuwa majasiri kwa kiwango hicho kwa watu kama sisi. Na sio watu kama sisi, hata kwa rika zenu. Mimi naona kama ni jambo kidogo iligo, ni haramu. Achilia masuala ya dini. Kikawaida hizo sio tamaduni zetu. Lakini tuseme tunakuwa. Yaani dunia sijui imekuwa, sijui sisi tumekuwa. Nisikatae ofa kwa sababu hata mchumba niliokuwa naye hasomeki vizuri.
Ushakuwa mpenzi wangu, nitakupa vitu fulani. Wewe mwenyewe utaenjoy. Kuna vitu fulani hivi ambavyo nimefunzwa funzwa kidogo, nikikupa vile utaenjoy.
Utanipa kabla ya ndoa?
Ah, si siku moja tu.
Ha! Wahuni unasema zali. Kwa hiyo okay. Kwa leo leo sasa hivi muda huu huu tunaenda kuzinzika ndani, tunafanya uzinifu, si ndio?
Hamna uzinifu shehe.
Kwa hiyo siku moja sio uzinifu.
Uzinifu ni ule ambayo unaendelea kila siku.
Wewe hilo andiko umelitoa wapi? Kwamba uzinifu ni leo, kesho na kesho kutwa. Wakati andiko linasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usikurubie zina kwa sababu ni njia mbaya na njia chafu. Kukurubia, yani kutengeneza mazingira tu ya kuingia kwenye zina ni njia mbaya na chafu. Afu wewe unasema kufanya leo sio zinaa, tena ushafanya kabisa, ila kufanya kwa mazoea ndo zinaa. Wewe hilo andiko umelitoa kwa nabii gani? Kitabu kipi? Qur'ani ipi hiyo? Iliyorekebishwa au? Kwa sababu hata Torati yenyewe imesema hata ukitamani umezini. Labda nisikatae ofa. Ngoja nichukue funguo kwa nyuma tuzame ndichi.
Sheuledi. Mbona hiyo fimbo?
Pole sana. Mimi huwa sitaniwi kizembe. Yaani shetani kama amekutuma kuja kunishawishi upuuzi, yaani maana yake wewe na shetani leo mnakula bakora. Na hapo ukiwa mtulivu, usipokuwa mtulivu, kumbuka mimi nilitoroka jeshi. Sio kwamba sikutaka kuendelea kuwa mwanajeshi. Niligundua mimi nitakuwa mkorofi, nikaamua bora nikimbie niache. Umeelewa? Alafu kumbuka mimi ni mjumbe, alafu mgambo. Umeelewa? Yaani ukinikimbia ndo nakukamata na kuvunja vunja na nakuitia mwizi kabisa. Bora usimame, utulie, nikuchape za kawaida kama mwanafunzi ambaye hana nidhamu. Chini.
Ngoja kwanza tuongee Sheuledi.
Hakuna maongezi kwenye uzinifu. Shuka chini. Lala uchukue za dijalo. Fanya haraka. Shuka chini bwana. Weka zegembe juu.
Sheuledi, nisamee.
Tulia.
Sheuledi, mimi nitasema ukweli kila kitu.
Katika vitu vilivyoniuzi siku ya leo ni wewe. Yaani haiwezekani utoke kule utokapo kuja kunishawishi mimi mpumbavu. Mtu mzima na akili zangu timamu, mtoto mdogo kama wewe panya, uje uniambie kwamba niende kitandani ukanipe miuno. Una maana gani? Tena unalainisha kabisa mdomo. Nimefundwa kwa Sheuledi, si ndio? Sasa nataka uniambie vizuri. Shetani aliyokushawishi alikuja kimya kimya, alikuja kwa sauti na sura akijionyesha?
Sio shetani, mimi nimeagizwa na watu.
Nani amekutuma?
Zasha na wenzake.
Ndo nani?
Shemeji zake Juma.
Ah, Juma. Familia ya Juma. Kwa nyinyi wote ni wakina Juma. Kwa wakina Juma mnanitakia nini nyinyi? Kwani wakina Juma duniani hapa mna shida gani nyinyi wakina Juma nyinyi? Nyinyi kina Juma mna tatizo gani nyinyi? Na wewe nakuita Juma hivyo hivyo. Kwa hiyo mnatumana mnitoe kwenye ubinadamu niende kwenye unyama, si ndio? Mtanimudu. Mtu aliyokuwa mkorofi jeshini akiamua kurudi mtaani mtanimudu. Namba zote chafu nitakuwa nazo mimi. Badala mshukuru Mungu, mimi naishi katika misingi mizuri, mnataka mnirudishe kwenye ushetani. Si mtaweka askari kila kona? Pumbavu kabisa. Sikiliza. Nataka uimbe nyimbo ndio usalama wako. Sisi wakina Juma wazinifu, sisi wakina Juma wazinifu. Mtaa mzima unapita unaimba hiyo nyimbo bila kujali. Yaani imba sana, watu wote wajue. Alafu mwisho unamaliza tutaacha, tutaacha.
Sisi akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, tutaacha, tutaacha.
Simama, nisikie sauti inaendelea kuimba hiyo. Simama.
Sisi akina Juma wazinifu.
Ongeza sauti.
Shemeji zake kina Juma wazinifu. Tutaacha uzinifu.
Ndio.
Sisi akina Juma wazinifu.
Ndio.
Tutaacha uzinifu.
Nyoko.
Mwili wote unaniuma, nasikia maumivu.
Hii ishakuwa ngumu sasa. Yaani ndio kichimama nchale ukikimbia nchale.
Yaani imekuwa ngumu kumeza. Na safari hii mimi ndo nimekuwa wa kwanza, sitaki kukubaliana na hiko kitu. Naona Sheuledi anatupanda kichwani. Naona atufanye sisi watoto wadogo kama alivyokuwa yeye. Sasa mimi safari hii sikubali. Sitaki kumwacha kizembe kabisa. Alafu cha kushangaza, sisi tunapambana, kakako wala haonekani kabisa kwa eneo la tukio. Tunahangaika peke yetu. Alafu yeye ametulia tu huko pangine. Sasa safari hii mimi kama mimi ili swala sikubaliani nalo. Sheuledi lazima nile naye sahani moja. Haiwezekani. Yaani Sheuledi anatupalamia palamia tu anavyoweza yeye. Anaona anatuweza wakati mtoto mdogo tu yule. Yaani yule mtoto mdogo kwangu. Safari hii mimi nimekubali kwenda jela. Si tu faini ya 500,000. Safari hii niko tayari kwenda Segerea. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Usi upuuzi huu. Ujinga gani anafanya huu?
Nimependa sana ujasiri wako. Na maneno yako hayamvunji mtu moyo bali anamtia mtu moyo. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ukiwa kwenye vita lazima ugangamale uonyeshe kwamba wewe una nguvu. Lakini sasa hapo natakiwa kuongeza nguvu. Mimi nitamtafuta kaka popote pale alipo. Nitahakikisha nampata na nitamleta hata kwa makofi. Lazima afike hapa.
Safi sana. Fanya hivyo. Hakikisha mpaka unampata na uje naye hapa mguu kwa mguu.
Usichelewe.
Eti Sheuledi.
Sheuledi, yani yeye anajikuta nani kwanza? Anavyojiita yeye Sheuledi, anajikuta nani kwanza? Sasa safari hii mimi kama Segerea nitaenda, sitaki shari nitaenda, yani kokote mimi niko tayari, lakini simuachi salama.
Hapa hakuna maneno, bali ni vitendo tu.
Lakini amesema yeye ametoroka jeshini.
Mwanajeshi kwa wanajeshi gani alionao? Sasa safari hii tutapambana, maana hata ndugu yangu mimi ni mgambo.
Wewe ugambo tangia lini mimi?
Wewe nawe kaza, ukipewa vyeo kama hivyo unavipambania, ili mradi tupambane naye safari hii, usijiangushe angushe bwana. Yaani safari hii tunaye, jiveshe vyeo.
Ila sawa, kweli nitasimama. Yaani safari hii atanikoma.
Sababu ya Sheuledi kutoroka jeshini, amesema kwamba yeye mkorofi. Aliona atawachapa sana watu fimbo. Ndio maana akaamua atoroke jeshini aje kwenye ushee.
Wewe acha kumuongezea ongezea vitu visivyokuwepo. Mbona nataka kumtia uoga ndugu yangu? Nimekwambia safari hii tunapambana naye.
Hivi Asha, ina maana kilio changu kisikii ama makusudi? Hivi unategemea mimi nitaenda wapi? Kwangu nimehama, nimekuja kwako kwa vikesi vidogo tu tena vilivyosababishwa na Sheuledi, unaamua kuniacha kwa sababu unajua nakupenda kabisa, tena nakupenda sana Asha.
Yaani kila kona tunahangaika kutafuta wewe, wewe umekaa tu huko. Watu tumekuwa kama machizi tunapita mitaani, kila mtu atuangalia sisi kwa ajili ya kutafuta wewe, alafu umekaa huku unajilizaliza, unacholia kitu gani wewe? Eh? Wewe mwanamke watakufalia nini wakati mtu ashaukataa? Unachojilizaliza kitu gani? Wewe ni mwanaume, komaa kama mwanaume. Mbona unaniangusha? Mbona unapoteza sifa ya wanaume wewe?
Kuwa na adabu. Hapo jua unaongea na nani? Jiheshimu na kuheshimu. Usijipendekeze tu ukiniona niko katika timing zangu najiingiza ingiza tu bila sababu. Sikiliza bwana wewe. Unajua kiasi gani Asha anavyompenda. Na unajua matatizo gani niliokuwa nayo. Hivi mimi wakuganda na vimfuko hapa wakati unajua kabisa mimi nilikuwa nakaa na maisha mazuri tu. Na wewe nimekuchukua umekaa pale, sasa hivi unaona mimi najilizaliza kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke huyo huyo ndo alikuwa ananilisha mimi, anakulisha na wewe. Sasa acha kujishaua na maneno maneno yako. Wewe kilichokuleta ni nini?
Wewe huoni kama unatudhalilisha hapa? Yaani bado hapo Sheuledi unaendelea kumpa kipawa cha kuendelea kuvimba sasa. Yaani wewe unakaa unajilizaliza na Sheuledi anapita anatamba kwamba una lolote, una chochote. Unafanya kazi ya kulialia kwa mwanamke, unalelewa na mwanamke na hapo unaonyesha dhahiri kwamba unalelewa na ndio maana unajilizaliza tu hapo. Huoni kama unatudhalilisha? Huoni kama ndugu yako anadhalilisha hapo?
Kulia nalia mimi. Mapenzi yangu mimi, maisha yangu mimi. Kila kitu ninachokifikiria nafikiria mimi kwenye kichwa changu. Haya wewe kinachokuuma nini nyoko wewe?
Sasa wewe endelea kujilizaliza, Sheuledi anaendelea kutupanda kichwani. Hivi unajua hadi sasa hivi kinaendelea nini wewe?
Kuhusu nini?
Sheuledi amenipa kesi mimi na anataka 500,000.
500,000?
500,000 hiyo hiyo unayojua wewe.
Ulikuwa unafanya nini mpaka kwa kutoza 500,000?
Sheuledi amenipa kesi na kesi ipo kwa mwenyekiti.
Kwani Sheuledi ananitafuta nini bwana? Sheuledi kwani una shida gani na mimi? Eti una shida gani? Huyo Sheuledi ana shida gani na mimi bwana nichanganya? 500,000 ya nini? Na hiyo kesi iko wapi? Kwa mwenyekiti ama nyumbani?
Mjadala uko nyumbani.
Sasa mimi naenda kwa mwenyekiti, tutakutana huko huko.
Kaka! Kaka! Hem, nisubiri mara moja. Kaka, unapiga hatua hadi unasahau kama mimi ni mdogo kwako. Samahani kakaangu. Naomba usitishe hiyo safari ya kwenda kwa mwenyekiti. Kwa sababu ukienda kwa mwenyekiti moja kwa moja huwezi kujua ajenda gani ipo nyumbani.
Sikia nikwambie kisu. Mimi nimekuelewa sana maelezo yako. Ila tunakwenda nyumbani. Maamuzi nitakayoyafanya pindi nitakapokutana na Uledi, naomba usiyaingilie. Hii kesi ni ya kwangu mimi Juma na Uledi.
Sasa ngoja mimi niondoke nikamalizie kazi yangu.
Kazi gani hiyo?
Si kazi yangu kupita kuwaimba mtaani.
Ili kumbe chizi eh? Wewe taila kumbe. Mgambo. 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 Malizana naye huyo. Msikilize huyo anachosema.
Eti amalizane na mimi. Huyu ana ugambo gani? Huyo mgambo huyo.
Unasemaje?
Toka lini ukawa mgambo wewe? Ugambo si umepewa hapo hapo ulipokaa hapo. Wewe ponza hicho kichwa chako, shauri yako.
Mimi napita naimba, nataka nimalizie kazi ya Sheuledi na sio kuimba tu, sasa hivi napita na kucheza kabisa.
Hivi unajitambua wewe? Unajitambua? Na kuuliza. Kumbuka kuwa hili swala ni la kwetu sisi. Ni aibu yetu sisi. Unataka utoke tu unaenda kumalizia kazi yangu mtaani sijui nini Sheuledi. Wewe nisikuone unanyanyuka hapa kwenda huko kumalizia hiyo kazi yako. Sijui unanielewa vizuri? Alafu kama hujui sasa, mimi ni mgambo. Tena sio kigambo, sio kigambo, ni mgambo. Yaani yule mwenyewe. Sijui unanielewa sijui?
Wewe usimdharau. Mimi ndo nimempa ugambo na ugambo anao na anatamba nao. Na anaomba usikilize sheria ya mgambo.
Kuanzia sasa nasimama kama mgambo kwako. Marufuku kunyanyua kwato zako na kutoka hapo nje. Na kama unabisha, ukinyanyua, wewe na Sheuledi ni ndugu na mtazikwa kaburini moja.
Kwa hiyo kumbe mnataka kuua kabisa.
Kabisa. Tunapoteza ushahidi. Hatuna masiala hasa kwenye kazi yangu. Sitaki utani, yani sijui unanielewa?
Basi nisameheni.
Hatukusamei.